Kosa mnanitembeza. Nitembeza nisogelee.
Ile kwanza ungeacha kwa ya kusema sema kisha ukuwe kimya.
Unaenda?
Hakuna shida, niko bien, natembea, napiga siporo, kila kitu, hakuna shida.
Muyuvwe muyuvwe balidere boshi bakongo ngumana tuyimuke zone Uvira, zone Fizi, zone Mwenga, tuingizane kwa haraka kule kuko operation Minembwe, tuingizane kwenye shamba ya vita Minembwe. Na kama vitakuwa mzuri, tunaenea pita hata Muramvya, tunaenda tunaenea pita hata Muramvya, tunapita mu Muramvya ndani, tunapigana pale, tunasakaje bwe pale, tunaendelea hadi Minembwe. Sawa, ile ni hatua ile ya kazi. Hatuna ubaguzi na mtu yoyote, ila tuna ubaguzi na ule adui wetu anaitiwa tu Munyarwanda, ndo adui yetu. Muhutu wa Rwanda, Muhutu wa Kongo, Muhutu wa Burundi, sisi wote ni wamoja, ila mtusi ndo adui yetu. Mutu tu anaitiwa mtusi Mnyarwanda ndo adui yetu, ndo tunafuatilia. Asante, courage, courage wazalendo, mshimame imara, tusongamane. Huyo ni Makanaki Kasimbira John. Oncle Rene shimama imara, Oncle Kapapa shimama imara, Oncle Rukumeta shimama imara, Oncle Mamadu shimama imara, Oncle Alida kule ya nani Ebukila, tukutane muko imara, mushimame, mushimame, mushimame. Oncle ya kutumba kule, mushimame imara, tupambane, tufanye kazi, tufanye kazi gisi ilivyo. Asante, Mungu atubariki. Courage, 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 courage.
Kwa M23 AFC Twirwaneho hatuna wadui wala hatuna ubaya. Sisi tuko tayari kuzungumza na mtu wowote na tuko tayari kumpiga yule ambaye hataki kutuelewa. Nilipata audio mingi na katika zile audio nilichagua audio mbili ambazo ziliniingilia inbox. Audio ya kwanza ya ndugu Blesse Kasimbira John ambaye yuko kwenye hospitali ya Luvungi akidanganya watu kwamba kwenye milima ya Kamanyola. Hata wandugu zangu mwe mnadanganyiwa sana sana, nyi wa diaspora mnaosaidia waswandi zao wazalendo. Huwezi kudanganywa na mtu ambaye anaongelea kwenye nyumba yenye haiko unfinishing, tena nyumba kubwa, akwambie kwamba kwenye milima ya Kamanyola. Milima ya Kamanyola yote hakuna nyumba yenye iko pale ya Deshambre Salo. Ni tumanyumba twa miti, tumanyumba twa nyasi. Hatuwezi tukasaundi sauti ambayo ilionekana kwa vile Kasimbira John alisema. Kasimbira John amewapatia courage, muendelee. Kundi yake alikuwa naye, alikuwa na plus de 120 personnes, alirudiana 45. Blessés zilijaa, ambulance ilisomba Uvira, maiti zilibebwa. Hatukufurahi hata sisi watu wa M23 AFC kwa sababu ni vijana wetu ambao kesho wanaweza kaingia kwenye serikali ya kesho na wakaijenga nchi yao na kuongoza usalama wa nchi yao. Lakini wale wote wanakufa, na wale wote sio watoto wadogo, wale ni wababa ambao wana wanawake zao, wana watoto na mambo mengine. Wamekufa, wameumia, wanatibiwa madawa menyewe hakuna. Nitaka niwasaidie kwamba mwache kudanganyiwa na hawa vijana. Milima ya Kamanyola tunaanza na Kalunga. Milima ya Kamanyola ni Nyangezi, milima ya Kamanyola ni Mitimbili, milima ya Kamanyola ni Kaziba, milima ya Kamanyola ni Kirai, milima ya Kamanyola ni huko juu ambako hakuna wowote anayeitwa Swandiza Mzalendo ambaye anaweza kusogea wala kuweka pua yake pale. Ni lazima atakatwa na kuvunjwa na kupasuliwa na Dashwan. Mimi nilitaka nisaidie mwingine kijana Swandiza Mfuliru anayedanganya wa vijana wa Kifuliru kwamba alikia kutumika nao wakati anawachuruza kwa faida zake mwenyewe. Anawaambia atakuwa imara, atasimama na wazalendo kupigana adui. Alanye. Alisimama imara tukiwa Bunagana, akasimama imara tukiwa Kiwanja, akasimama imara tukiwa Ngunu, akasimama imara tukiwa Rutshuru, amesimama imara tukiwa Minova, Amesimama imara tukiwa Goma, akasimama imara tukiwa Ius, akasimama imara tukiwa Kavumu, na ameendelea kusimama imara tukiwa Bukavu, na mpaka leo anaendelea kusimama imara tukiwa Katogota. Ninafikiri kwamba tutafika Uvira, atawaambia amesimama imara pia. Wa ndugu zangu Wafuliru, Wabembe na Wanyindu, muache kudanganywa na hawa wafanyabiashara. Na Luvumbu saizi amemtoa Ngoma Zito Swandi za Bishambuke kwa lengo ya kupigania haki yao wanayoitangaza wao. Saizi wanafanya biashara ya dhahabu, wanafanya biashara ya kuuza ng'ombe, ndio biashara wameendelea, wamesahau kazi yao waliowaahidi raia. Nitaka niseme ya kwamba M23 AFC hatuna probleme yoyote na kijana wowote ambaye ni wa Uvira, ambaye ni wa Luvungi, ambaye ni wa Sange, Lemera, Lubarika, hatuna probleme yoyote. Ukijisikia kwamba nchi ni yako, kuja tujiunge, na ukiona kwamba utasimama kiubabe, tutapiga. Sisi tunaheshimu wanasiasa, mazungumzo wako ndani, hatutaki vita, lakini ukikuja kutuchokoza tunakupiga na tunakunyang'anya mahali huko. Watu wa Luvungi mkuwe poze, watu wa Uvira muwe na amani. Ninawaahidi kwamba hayo mateso mnayoyapitia yataisha. Hakuna adui ambaye iko hapa. Adui ni akili zenu na ujinga wenu. Ndugu na Luvumbu, ninakushukuru sana kwa sababu uliendelea kusema wewe ni shujaa, lakini ningekuomba kitu kimoja. Huu ni muda wako wa mwisho. Huyu ni muda wako wa mwisho. Watakaye kukula hao hao nao wadanganya ndio watakuchimbia kaburi. Alinigang alimwana werundi Makanaki milima ya Kamanyola ufike. Pistole yako niko nayo na vile vingine viheko vyako ulikuwa navyo na vijangala niko navyo, lakini ujue kwamba mimi ni mtoto wa Maditara, mimi ni mtoto wa Uvira, mimi mtoto wa Vilduvira. Siwezi kupenda nyama yako yoozee porini. Enda utibiwe, ukimaliza kutibiwa Kasimbira John, nipigie simu tuzungumze. Tuko familia, tuko wandugu rafiki yangu. Hapa Katogota kuna moto wa volka, hapa Katogota kuna bombe ya Hiroshima ambao hauwezi kuvamia ndugu yangu. Kama mali kimbia akakuacha, akakimbia akakuacha. Oh yeah, mbeze ngavu mwana John, mbeze ngavu nakani tebu kwa shokulu tamasiga wana kubyasala wewe. Hey. Ali karoti mwana wigango.